Oa, sikiliza. Mimi huyu kaniambia hana mume. Nisikilize, huyu subiri. Ah! Tulia. Ah, huyu kaniambia hana mume. Hata huyu Oa.
Nimepoteza kwa sababu huyo mwanamke. Vingapi nimepoteza?
Oa, oa, sikiliza.
Vingapi nimepoteza? Vingapi nimepoteza kwa sababu ya mwanamke? Wewe mboi, kwa sababu mwanamke wewe mboi.
Nakwambia ukweli, nimekumind mwanangu. Nimekumind. Nimekumind hata useme. Oa.
Usiondoke kwanza. Subiri tuondoke.
Oa. Ah. Wewe.
Oya.
Oa, wewe.
Yes, kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Ken TZ, Kenny Mtanzania. Kama kawaida, ukishaona tumekaa hapa kwenye meza ujue kuna mtu anaenda kukaangwa au kuna mtu anaenda kusaidiwa. Tupo na mwanakaka hapa ambaye atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na tutamjua anaitwa nani, pia atatuambia kwamba amekuja hapa kwa Ken TZ, Kenny Mtanzania kwa sababu gani. Kamkubwa, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ramadhani Rashidi. Mimi bwana nimekutafuta kwa sababu mimi nina mke au niseme ni mwanamke kwa sababu sijamuoa, lakini nimemfanyia vitu vingi.
Ndio. Okay. Yes.
Mwanamke wangu mimi ni mwanafunzi wa chuo.
Ndio.
Mimi mwenyewe kazi yangu nauzauza genge. Sasa katika kuuzauza genge mimi namhudumia sana, lakini kuna siku nilikuwa naye, alikuja nyumbani.
Ndio.
Alipokuja nyumbani bwana, kuna mambo mimi nimeona ambayo yani hayako sawa.
Kuna mambo umeona hayapo sawa kwa mke wako, kwa huyo mwanamke wako.
Hayako sawa kwa huyu mwanamke wangu.
Okay.
Nilishika simu yake kwa sababu mimi toka before yani simu yake nilikuwa anashika kwangu anashika, lakini alivyokuja hivi kushika simu yake mimi ilikuwa anagoma. Lakini kuna muda alisahau, aliondoka na password bahati nzuri hajabadilisha. Kwa hiyo nimeshika simu yake nikaona kuna meseji zinaingia, yani meseji za mwanaume mwingine.
Ndio.
Na ukiangalia mimi kazi yangu ni kuuzauza tu genge, nyanya nyanya hizi na vitu vingine baadhi, matunda matunda. Kwa hiyo yani mimi najitoa kwa kiasi kikubwa kwake, lakini naona ameanza kunigeuka.
Ameanza kugeuka. Na huyu mwanamke upo naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Kwa hivi sasa takribani miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Wewe ndo unayemsomesha au huwaga tu unamsupport yani, au huwaga wewe ndo unalipa ada au huwaga unamsupport vitu vidogo vidogo?
Kwa asilimia kubwa mimi ni kama ndo ninayemsomesha, kwa sababu akiwa na shida yoyote ananiambia mimi.
Nakwambia wewe ambaye ndo kama mwanaume wake.
Ndio. Mimi ndo mwanaume wake.
Na malengo ni kwamba labda akimaliza chuo uweze kumuoa, au wewe plani zako ni nini sasa? Mpaka mtu unamsomesha miaka 2 kweli, unalipa ada mwanamke. Na kwenye vikao vya wanaume waga tunasemaga kwamba mwanamke waga hasomeshi, mwanamke halipiwi ada. Sasa mwanetu yeye ameamua kumlipia ada mwanamke. Umeona na ni jinsi gani ambavyo inaonekana wao wanapendana. Sasa sijajua hapa, nimemsikia anasema kwamba mwanamke ameanza kumgeuka. Si unaelewa, mwanamke ameanza kumgeuka. Hebu naomba tujue kwamba ni meseji gani ambazo uliziona kwa, au labda unaweza ukanipa kama nizisome mimi mwenyewe.
Naweza nikakupa, lakini ni meseji ambazo kiukweli zinaumiza, kwa sababu mimi nimejitoa sana kwake na ni mwanamke ambaye nilikuwa na malengo naye makubwa. Tushaongea vitu vingi, tushapanga mengi. Kwa hiyo yani nilikuwa nasubiria pengine akishamaliza tuweze kuingia katika familia, awe mke wangu mimi na awe ni mama wa watoto wangu.
Ndio.
Lakini sasa kwa jinsi ambavyo ninaona sasa hivi mwenendo wake alivyobadilika, naona ni ngumu sasa hivi mimi kusema kwamba anaweza akawa ni mke wangu tuseme, lakini ni mwanamke ambaye nampenda na nampenda sana, na kwa sababu meseji zake ziko hapa, ngoja nikuonyeshe mwenyewe ujionee. Sije ukasema labda anapiga tu porojo hapa naongea uongo. Meseji zipo.
Meseji zipo.
Zipo.
Ya, mwamba amenyoka yani, ila mwamba anaonekana anaongea kama amepaniki. Ndio maana anaonekana kama anaongea haraka haraka yani. Hebu tuzione hizo meseji.
Meseji hizi hapa.
Meseji hizi hapa. Mtu ameseviwa my only one. Kwa watu ambao wanajua Kiingereza jamani, mtatutafasiri hapo kwenye comment my only one maana yake ni nini? Kuna wengine ambao sisi Kiingereza labda huenda hatujui, na kuna wengine ambao pia hawajui maana ya my only one. Meseji jinsi ya kwanza, hizi zilizo alizi screenshot. Meseji ya kwanza inasema kwamba sawa, kama nitapata muda mapema nikitoka town nitakupitia hapo tuondoke wote. Umeona? Alafu hapa anasema sawa sawa baba, nimekumisi sana mpenzi wangu.
Jamaa hapa anasema sawa, naomba. Amesemaje hapa? Hajaandika vizuri hapa. Amesema nimekumisi pia mpenzi wangu, naomba leo twende ukanipe kama ulivyonipa siku ile.
Mjomba acha.
Ngoja kwanza, ngoja. Kuna message ya muhimu sana ambayo ipo chini.
Hapana, hapana.
Ngoja nisome.
Usisome zote, usisome zote.
Basi sawa, mimi sisome zote, nasoma hii ya chini. Ya chini imeandika kwamba nilikwambia kama mimi ni mjamzito, lakini haukuonesha kujali chochote. Ulikubali tu. Nilikwambia kama mimi ni mjamzito, lakini haukujali chochote. Ulisema tu sawa. Yaani ulikubali, lakini sijajua maana yake kwamba mimba umekubali au umekataa. Hiyo message ndivyo ilivyoandikwa. Lakini mwamba naona kama amepaniki mapema. Sasa sijajua kama tutaelewana vizuri. Sasa kama mkubwa, unahisi kama utakuwa mind kiasi hicho kweli? Mimi naweza kukuelewa na nitajua na kusaidia vipi?
Ni kwa sababu nimekuja kwako, nimetoka kwa nilipotoka. Wewe fanya namna yote tu unisaidie. Kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya msaada.
Ndio maana sasa mimi mara nyingi waga sometimes kama hivi tukiwa tunafanya kuna time waga nawapa watu wanaoniangalia waweze kucomment chochote kwa ajili ya msaada, kwamba tunapoelekea Kenny tunaomba ufanye hivi, huyo mtu msaidie hivi. Unaelewa? Sasa kama unakuwa unakasirika, nitaka niwasomee message zote ili watu waweze kujua kwamba wanakusaidia vipi. Umeona? Lakini umekuwa okay, lakini tushaelewa. Mimi nishamuelewa huyu. Kitu ambacho mimi naweza nikumsaidia ni kwamba moja, tupate uhakika. Si ndio?
Ndio.
Yeah. Wewe baada ya kugundua zile message, labda uliwahi kumwambia mke wako kwamba bwana nimeona hiki kitu, au ulimkaushia tu ukajifanya kama hujui chochote?
Mimi nilikausha kwa sababu nilijua nikimwambia mimi bado nampenda, siko tayari kumpoteza. Kwa hiyo ningemwambia ni swala ambalo lingeendelea yaani ningeumia sana kwa sababu pengine sikujua labda angenijibuje.
Bado unampenda.
Bado nampenda.
Vipi sasa kama utagundua ni kweli? Utaendelea naye kwa sababu unampenda au kwa sasa hivi utakuwa upo tayari kumpoteza?
Kiuhalisia sipo tayari kumpoteza.
Wewe turudi hapo kwenye message ya nilikwambia mimi ni mjamzito, lakini ukakubali tu sawa, lakini hujawahi kuuliza chochote. Je, yeye wewe sasa alishakwambia kwamba ni mjamzito?
Alishawahi kuniambia ana ujauzito, lakini kwa asilimia kubwa, yani asilimia nyingi huwaga anakuwa na mimi akitoka shuleni huko chuo anakuwa yuko na mimi. Kwa hiyo najua mimba ni ya kwangu mimi.
Kwa unakubaliana kwamba mimba ni yako wewe?
Ndio.
Lakini ndio hivyo pia akashamwambia mtu mwingine kwamba ni na ujauzito, afu mwamba akachukulia poa atakubali sawa. Na demu leo kwenye message tumeona ameuliza nilikwambia ni mjamzito. Ukajibu tu sawa, ila hujawahi kuuliza tena chochote kuhusu mimi. Yaani kujua ni mjamzito, alimwambia mshikaji. Sasa mshikaji inaonekana hajarespond wala hajawahi kuuliza chochote vipi kuhusu hali yake. Kwa maana yake tayari hiyo mimba ina watu wawili. Si ndio?
Ndio, mbona hata kuchanganya, mimba ni ya kwangu mimi.
Mimba ni ya kwako wewe. Sawa, mimi nachotaka nikusaidie ni kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Mwanamke wako ukimpigia simu aje hapa anaweza kuja. Kwa sababu mwanamke wako ndo mwenye majibu kwamba mimba ni ya kwako au sio ya kwako. Na sio mimi. Mimi kitu ambacho naweza nikakusaidia ni kukuweka katikati kati yako wewe, mwanamke wako na huyo mshikaji. Na tuweze kupata jibu sahihi ili tujue kwamba mimba ni ya nani, na hisi ndio kitu ambacho nataka kujua, si ndio?
Ndio.
Mimba ni ya nani? Mwanamke wako ukimpigia simu anaweza kuja hapa?
Anaweza kuja.
Anaweza kuja.
Ndio.
Mimi naomba umpigie simu. Umeona? Mwelekeze, mwambie unamtumia location ili aweze kuja hapa.
Okay, sawa.
Sawa. Alafu ngoja kabla hujampigia simu, kata kwanza. Ngoja. Huyu jamaa ambaye ana chat naye, umefuatilia labda anafanya kazi gani?
Nimefuatilia, huyu jamaa anauza nguo.
Anauza nguo.
Ndio.
Namba yake ipo hapo juu. Unaweza kunipa namba yake ili itakuwa vizuri na mshikaji tukimvuta akaja hapa. Unaweza kunipa namba yake?
Ndio.
Nenda kwenye Sijui niwatajie namba kabisa, 0684 74, zilizobaki mtamalizia wenyewe jamani, siwezi kuzitaja, msije mkamsumbua muuza nguo wa watu. Haya, mpigie kwanza na mkali, mwambie kuna sehemu nipo naomba uje, na kuna sehemu nipo nataka tuongee.
Weka loud.
Weka loudspeaker. Loudspeaker.
Halo.
Halo mamtu.
Hey, habari?
Salama, mambo?
Poa, mzima baby.
Ah, niko poa. Kuna sehemu nipo hapa. Naomba uje tuonane basi tuongee.
Uko wapi?
Na kutumia location ya.
Ah, sawa.
Okay baby. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Huyu jamaa ndugu yangu ndo amesema kwamba
Anauza nguo.
Huyo mwanamke ndo ambavyo anakuonesha na kupenda hivyo ndo anakucheat kweli. Ila wanawake nyie. Mimi ngoja niongee na mshikaji hapa. Sasa sijui tumwambie nini. Huyu jamaa. Sasa anauza nguo?
Ndio.
Hello.
Hello?
Yeah, vipi?
Safi, naongea na Zedoni Outfit.
Unaongea na Zedoni hapa Outfit.
Ah, sasa kaka. Unapatikana wapi?
Ah, mimi nipo Kariakoo.
Kariakoo. Ah, sasa kuna nguo nimeona hapa umeiposti prova fulani hivi ya mistari mistari.
Hilo Clover mwanangu hilo, kama kawaida hilo nasukuma hilo. Kwa hiyo hapo wewe unaweza kanipa location tu kama umeipenda, lakini unaweza kanipa location then nikakuletea chapo hapo.
Ah, tuongee kwanza bei, inaendaje bei?
Ah, hiyo bei yake si nimeandika hapo 45 hiyo.
45.
Yaani 45K ujue maana yake ni 45,000. Kwa hiyo hapo kuna juu na kuna hadi chini. Yaani hiyo ina full yake. Full yake 90. Yaani ukitaka full 90, ukitaka moja 45.
Ah, sasa hiyo na ukiniletea nauli inakuwa juu yako juu yangu?
Yaani hapo hata inategemea na umbali.
Mimi
Sijajua wewe uko yaani upo sehemu gani, wapi, ili niangalie umbali wako.
mimi nipo mimi kwa muda huu nipo Tegeta.
Upo Tegeta?
Ndio.
Ah, Tegeta hapo fresh, naweza nikakuzukia chapo. Tuseme hapo mwanangu kwa 45 kusema nani nitakufanyia, nitakuongezea kama shilingi 5,000. Kwa hiyo itakuwa 90 na itakuwa kama unataka koti peke yake itakuwa 50,000, kama ukitaka full itakuwa 95. Sasa sijajua unataka ipi. Unataka ya juu tu hiyo?
Wewe niletee full basi. Niletee full.
Hapo mimi full haina noma, wewe nipe nani hapo Tegeta sehemu gani?
Tegeta hapa, Tegeta Kibaoni kama njia panda kwenda Madale.
Ah, kama njia haina
Njia hapa, njia panda kwenda Wazo hapa.
kwenda Wazo.
Au ngoja tufanye hivi, sawa? Wewe si unajua kucheza na location?
Ndio.
Kwani kutumia location?
Haina noma, nitumie location hapo nakuja mwana.
Ah, poa. Aya, mtu anajua tayari anakuja kuchukua 90, kumbe mtu anakuja tujue mimba ni ya nani. Sasa mwanangu, wewe umejipanga kwa jamaa akija unamfanya nini?
Ndio.
Ukigundua kwamba sasa mimba ni ya kwake.
Ah. Nadhani patachimbika kwa sababu mimi mwanamke wangu nampenda. Nadhani hata nilipokuwa naongea naye hapo umesikia.
Mwanamke unampenda. Yaani unawezaje kuafford ada za chuo kwa biashara ya genge au una biashara nyingine?
Ah, biashara ambayo ni hii nafanya ni ya kuuzauza tu matunda, nyanya nyanya. Lakini pia na mdogo wangu pia anauza, naye nimemfungulia. Kwa hiyo naye tunachokipata huku na huku tunachanganya, mimi namsomesha yeye.
Kwa sasa mdogo wako yeye anapataje mahitaji mengine kama hela yote unapeleka kwa huyo dada ambaye unamlipia?
Nina mdogo wangu ambaye nimemfungulia naye, kwa hiyo yeye anauza, anajitegemea.
Anajitegemea.
Yeye anajitegemea yeye.
Maana nimesikia umesema kwamba waga una mdogo wako ambaye umemfungulia na yeye na wewe unafungua, alafu mkipata hela mnachanga, inapatikana ada ya binti.
Ndio hivyo.
Unaona? Sasa je, yule mdogo wako sasa ambaye waga akiuza anakupa hela, kaka, hela leo nilouza hii hapa. Yeye mahitaji yake unayaafford vipi kama hela yote unampa huyu binti?
Hapana, kuna hela kidogo inabaki hata si kwa mahitaji yetu, kwa sababu pia tunatakiwa tule na mambo mengine.
Lakini kwenye swala la binti wewe ndio unastandia.
Mimi ndo kila kitu.
Mbona kama hujionee huruma mshikaji wako?
Kupenda ni uchizi. Mimi ni mwanamke ambaye nampenda, nampenda sana. Yaani ukiniambia kama sijionee huruma kwa mtu ambaye nampenda, unakuwa unanikosea. Wakati mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupata msaada, sio kukosewa.
Kwa unakuwa nakukosea Basi sawa, imeni kwamba watu wasubiri labda wafike.
sana.
Jamani, ngoja tusubiri, tuwe wastaarabu, tuwe wavumilivu, tusubiri wafike. Huyu mmoja hatoki mbali, ila mwingine anatoka Kariakoo, lakini naye kwa sababu anakuja na pikipiki, tunaamini kwamba ndani ya dakika kadhaa atakuwa amefika. Umeona bwana kameramani, unaweza ukastopisha kidogo, wakifika tunaendelea. Jamani, dada ametuma message kusema kwamba tayari amekaribia kufika. Sasa ngoja tuone. Unaona, maana tumemwelekeza mpaka sehemu ambapo anatakiwa afike. Vipi?
Safi.
Mwanangu, tukiwa tunasikilizia sikilizia, ngoja mimi nimuulize mshikaji. Nahisi ndo atahuyu, si ndio?
Wewe mwenyewe.
Ndio mwenyewe. Pokea, pokea kwa loudspeaker.
Hello.
Halo?
Baby, nimefika hapa kwenye uliponielekeza hapa kwenye geti jeusi hapa namba 17. Ndo hapa.
Ingia ndani tu, pako wazi.
Oh, unifadhi niingie tu.
Wewe ingia tu.
Mlango wa kwanza ingia ndani.
Wewe mlango wa kwanza hapo hapo ukiona ingia. Ukishafika getini mlango wa kwanza tu ingia ndani.
Ya, sawa.
Haya.
Cha kusisitiza ni kwamba naomba uwe mpole ili tuweze kuelewana, sawa?
Sawa.
Ya, usipaniki kwa sababu tunahitaji kupata majibu, hatuhitaji kuwa kugombana.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Karibu dada yetu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Mbona kuna kamera?
Usiwe na wasiwasi.
Karibu kae.
Kuna shida gani? Mbona kuna kamera?
Hamna, tunapiga tu story. Karibu sana.
Asante.
Pole na safari. Umetoka mbali?
Hapana, nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani. Ndio huyo hapa shamsikafika.
Amefika. Huyu ndo mwenyewe, ndo mke wangu.
Si ndio? Bwana, sisi tulikuwa tunapiga story hapa. Tukasema tukuite naye tupige story, anitambulishe kwa shemeji. Umeona, mimi naitwa Ken. Naitwa Ken TZ. Ni rafiki yake ndugu yangu bwana Ramadhani. Unaona bana? Kwa hiyo imempendeza tu mimi nije hapa tupige story. Leo hatuna kipindi chochote, tukaona tupige story.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Shemeji, unakunywa nini bwana? Si hapa ndo nyumbani.
Hapana, nimetoka huko nimekula.
Au unamuogopa kamkubwa?
Hapana, nashangaa mimi kamera hata sasa hajaniambia kuhusu hiyo. Bibi unani surprise.
Usiwe na wasiwasi baby.
Tunapiga tu story.
Ni story tu tunapiga.
Sawa.
Au una wasiwasi naye?
Hapana.
Si unampenda lakini?
Nampenda.
Unampenda. Mimi kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Alikuwa ananiambia mimi bwana sasa hivi nipo na mpenzi wangu nakaribia kuoa. Akimaliza chuo, wewe si unasoma chuo?
Nasoma chuo.
Unasoma chuo. Ananiambia anakupenda, anakaribia, anasubiri maliza chuo aoe.
Ni kweli. Hayo malengo yanayo.
Hayo malengo anayo.
Ndio.
Na upo tayari?
Nipo tayari kwa sababu nampenda.
Unampenda. Hivi kwenye maisha yako tangu umeanza naye mahusiano, samahani lakini ushawahi kuwaza kumchiti? Yaani kwa jinsi ambavyo anakupenda, anajitoa kwa ajili yako, anaonyesha kukupenda na amekupromise ukimaliza chuo anakuoa.
Ushawahi kuwaza kumchiti?
Hapana. Hilo hapana. Sijawahi kuwaza kabisa kumchiti mpenzi wangu. Sijawahi.
Hujawahi kuwaza kumchiti?
Mwenyewe najua siwezi.
Hawezi kunichiti, tuna malengo mengi tumeshayapanga. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Kweli eh?
Ndio.
Anakupenda sana. Sema sasa kuna kitu ambacho kilikuwa tulitaka kujua kupata uhakika. Umeona, kwa hiyo akaja alinisimulia kidogo, mimi nikaona mwenye majibu ya hiki kitu ni mwanamke wako. Umeona, na ndio sababu ya kukuita hapa. Kitu ambacho amenithibitishia ni kwamba anakupenda, hajawaza kukuacha na wala hawazi kukuacha.
Kweli.
Umeona, na wewe pia umekuja kuthibitisha kwamba unampenda, si ndio? Yeah, sema tu labda huenda kuna vitu ambavyo vilikosewa hapa katikati, sasa ndo tukaomba uje uviweke sawa. Umeona bana. Naomba ile simu ili nimuoneshe hicho kitu aweze kuniambia kwamba yeye hiki kitu anakijua au hakijui. Unaona? Hivyo hizi hapa. Mimi nataka labda uniambie, sawa? Anaita kwenye simu yako, kwa sababu hapo inaonekana ali screenshot kupita kwenye simu yako afa akajitumia hii picha. Kwenye simu yako huyu umemsave jina gani? Mpenzi wangu.
Hamna, ni mzee mume wangu. Sasa ni mume wangu mtarajiwa.
Mume wangu. Umemsave mume wako. Ah, okay. Sasa kwenye simu yako kuna mtu ambaye anaonekana umemsave my only one.
Kwenye simu yangu?
Yeah.
Hapana.
Hayupo.
Hayupo.
Ah, ndio maana mimi nilimwambia mtu mwenye maamuzi na hiki kitu ambacho sisi tumekiona ni wewe. Alikuja hapa kuniomba ushauri, lakini nikamwambia hamna, usifanye maamuzi yoyote, msubiri kwanza shemeji afike, yeye ndio aamue. Mimi naomba usome hizi message ambazo zipo hapa, afu tuambie wewe hizo message unazijua?
Hapana. Sijui. Sijui kabisa.
Hauzijui? Una uhakika huzijui? Hii namba tukisema kwamba tuipigie labda mwenye hii namba tumpigie, tumpe ongee naye, mwambie shemeji anaitwa nani? Anaitwa nani?
Naitwa Wema.
Anaitwa Wema. Unaitwa Wema. Ngoja mtu anapiga hapa. Halo? Naona anabipu. Na sasa sijajua anabipu afu ametuma message nipigie. Ngoja nimpigie. Tuone sasa. Samahani lakini tutaendelea na huku. Huyu ngoja tu kwanza niongee naye. Ni mshikaji wangu alikuwa.
Oh, mwanangu salio lilikata bwana.
Ah, salio lilikata.
Salio lilikata. Oh, mimi nipo hapa kwenye hii nyumba namba 17 hapa, geti namba 17 hapa pande.
Ah, gate namba 17.
Si ndio hii location unaonaelekeza hapa nimefika.
Basi poa sasa. Wewe ingia ndani, fungua, sukuma hilo gate liko wazi. Mlango mdogo huo.
Ah, poa.
Ingia kwenye mlango wa kwanza, mlango wa kwanza.
Ah.
Sawa? Hapo utakuta kuna maua maua hapo nje. Ingia ndani. Wewe ingia ndani. Ya mimi nimekaa sebuleni hapo baridi.
Ah, poa. Poa basi, haina noma. Nakuja.
Msamahani kwanza. Huyu mtu yaani sijawaelewa kwanza. Yaani mna maana gani? Kwa hiyo unampigia huyo?
Ah.
Mimi nimesema simjui.
Ah, mimi nimekuuliza tukimpigia simu tukasema kwamba labda uongee naye. Ah, kamkubwa karibu bwana.
Ah, vipi?
Wewe si umesema umjui. Mwenye hizi message umjui.
Oh, mambo poa, vipi?
Poa.
Uko poa? Ah, wewe ndo umenipa location nini? Vipi?
Kamkubwa mimi ndo nimekucheki bana.
Ah, ndo umenicheki?
Eh.
Ah, naona upo na mke wangu hapa mwana.
Mkeo.
Ah, huyu mke wangu.